Katika kijiji tulivu cha Nyamonge, kulisikika kicheko cha Najma, msichana mwenye umri wa miaka 17, akitembea na baba yake Mzee Juma. Mzee Juma alikuwa kipofu na Najma alikuwa macho yake, miguu yake na matumaini yake yote. Mama yake Najma alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 6 tu, na tangu wakati huo Najma alijitolea kumtunza baba yake kwa upendo na heshima isiyo na kifani. Maisha yao yalikuwa magumu. Umaskini ulikuwa rafiki yao wa karibu, wakitegemea kuuza kuni na kufanya vibarua mashambani ili kupata riziki. Licha ya ugumu wa maisha, nyumba yao ilijawa na furaha na upendo wa kweli. Kicheko cha Najma kilikuwa muziki masikioni mwa Mzee Juma, na upendo wao ulikuwa nuru iliyoangazia giza la ulimwengu wao. Siku moja, kijiji cha Nyamonge kilitembelewa na vijana kutoka mjini wakitafuta vibarua. Walipomwona Najma, walivutiwa na uzuri wake na moyo wake wa pekee. Lakini walipoelezwa hali yake, walielezwa, huyu hana mama, baba yake kipofu, hana pa kwenda, msimsumbue. Lakini vijana hao waliona kitu tofauti kwa Najma. Waliona akili, unyenyekevu na moyo wa dhahabu. Walimweleza kuwa kulikuwa na fursa ya kufanya kazi katika nyumba ya wageni mjini. Najma, bila kusita, alikubali, lakini kwa sharti moja muhimu: sitaki pesa, nataka baba yangu atibiwe macho. Vijana hao walishangaa, lakini walivutiwa na uaminifu wake. Walikubali ombi lake, na Najma akaanza safari yake ya kuelekea mjini, akiwa na tumaini la kumwona baba yake akipata tena nuru ya macho. Mjini maisha yalikuwa tofauti kabisa na kijijini. Siku moja akiwa njiani kuelekea sokoni, Najma alikanyaga kitu laini. Alipotazama chini, aliona begi dogo la plastiki. Kwa udadisi alilifungua na kugundua ndani yake kukiwa na mafungu ya pesa, mamilioni ya shilingi. Hakukuwa na mtu karibu, na Najma alijaribu kuulizauliza, lakini hakuna aliyedai pesa hizo. Miaka 2 ilikuwa imepita tangu Najma arithi utajiri mkubwa kutoka kwa familia ya Mzee Suleiman, ambaye alikuwa amepoteza begi lake la pesa na kisha kumshukuru Najma kwa uaminifu wake. Sasa Najma alikuwa tajiri, msomi na mchapakazi, lakini sifa hizi hazikuweza kufuta kabisa misingi yake thabiti ya upendo kwa watu na heshima kwa baba yake. Mzee Juma, baba yake, alikuwa akifurahia maisha mapya ya kuona, kusoma na kutembea bila kuhitaji kushikwa mkono. Alipenda kutumia muda wake katika bustani nzuri aliyojengewa na Najma nyumbani, kila siku akimshukuru Mungu kwa baraka zake. Furaha yake ilikuwa ushuhuda wa upendo na kujitolea kwa Najma. Lakini kama ilivyo kwa utajiri mwingi, ulianza kumletea Najma changamoto mpya. Watu walianza kumwona kama chanzo cha pesa na jina, si tena kama msichana mwenye utu na moyo mwema. Hata baadhi ya jamaa wa mbali ambao hawakuwa wameonekana kwa miaka mingi walijitokeza na madai ya undugu, wakitafuta miradi ya pesa badala ya undugu wa kweli. Hali ilizidi kuwa mbaya. Magazeti yalianza kumchafua jina lake. Vichwa vya habari vilisomeka: Najma atuhumiwa kuiba mali ya bilionea. Wengine walikwenda mbali zaidi, wakidai kuwa baba yake hakuwa kipofu hata kidogo, bali walighushi kila kitu kwa nia ya urithi. Maneno yalikuwa makali na uvumi ulienea kama moto wa nyika. Mzee Juma alihuzunika sana kwa yale yaliyokuwa yakisemwa kuhusu binti yake mpendwa, lakini licha ya huzuni yake, alimtia moyo Najma kwa maneno ya hikma: usiogope, watu hawaoni moyo kama Mungu anavyoona. Endelea kufanya mema. Akiyasikiliza maneno ya baba yake, Najma aliamua kukaa kimya. Aliamini kwa dhati kuwa haki ina njia yake ya kujibu hii na kwamba ukweli ungejitokeza hatimaye. Huku akijitahidi kudumisha amani yake ya ndani, Najma aliendelea na maisha yake, akijua kwamba kitendo chake cha kuamini na kutumaini kilikuwa muhimu zaidi kuliko maneno ya watu. Je, unadhani Najma atafanikiwa kuuthibitisha ukweli na kukabiliana na changamoto hizi mpya za utajiri?